Leo kuna video ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi sana hawajaamini kile kitu ambacho wanakiona. Kuna hii video ambayo inamuonesha Hamisa akifanyiwa interview, na video hii si ya mwaka jana wala mwaka juzi. Video hii ilikuwa ni ya mwaka 2013. Hivyo hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 tayari imepita kutoka 2013 hadi 2023. Hamisa kipindi hiki ndicho ambacho alianza kupata umaarufu kidogo, ndicho ambacho alianza kuwa maarufu na kuanza kusikika sana, lakini bado alikuwa hajaanza kutoka na Diamond Platnumz. Sasa kupitia hii video kuna vitu mbalimbali ambavyo vimefanya watu wengi sana wamshangae Hamisa Mobeto, lakini pale chini kuna comments ambazo watu wengi wanasema jamani, kweli pesa sabuni ya roho. Ukimwangalia Hamisa wa sasa hivi na ukimwangalia Hamisa wa kipindi hiki 2013 kuna utofauti mkubwa sana, kuanzia rangi yake, kuanzia sura yake na mwili wa Hamisa hapa kidogo alikuwa ni mwembamba. Hivyo watu wengi sana wanashangazwa sana na muonekano huu wa Hamisa Mobeto. Lakini kitu kingine ambacho kimeshangaza watu ni namna ambavyo Hamisa alipaka wanja kupitia hii video. Ni alipaka kishamba fulani hivi, na sasa hivi Hamisa ni kati ya wadada ambao wanapendeza, ni kati ya wadada ambao kiukweli kabisa wanang'ara. Sasa tunajiuliza, je, ikifika 2033 na tukirudi nyuma kumtazama Hamisa wa 2023 tutaona kama amebadilika au itakuwaje? Na kuna kitu ambacho kimeshangaza pia watu hapa ni namna ambavyo Hamisa alikuwa anaongea lugha ya Kiingereza. Watu wanasema jamani, kumbe Kiingereza cha Hamisa kizuri kuanzia siku za nyuma kabisa. Unajua sasa hivi kati ya watu ambao wanasifiwa sana, mtu ambaye anaongea Kiingereza kizuri kabisa Tanzania kwa hawa mastaa, Hamisa Mobeto yuko pale, na watu wengi wanasema jamani, Hamisa anaongea Kiingereza cha Kimarekani zaidi. Sijajua ni nini ambacho kilipelekea Hamisa kuwa na lafudhi nzuri kabisa ya Kiingereza hivi, lakini ni mtu ambaye anaongea English nzuri kabisa na watu wengi wanampongeza na kumsifia. Lakini cha kushangaza ni namna ambavyo alikuwa anapaka uwanja, namna ambavyo alikuwa mweusi, namna ambavyo alikuwa mwembamba, na hilo ndilo jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana siku ya leo. Basi hapo chini utaniambia una mawazo gani kuhusiana na muonekano huu wa Hamisa Mobeto miaka 10 iliyopita na jitihada zote ambazo amezifanya hadi sasa hivi 2023. Ukimtazama Hamisa utajua tu kabisa sasa hivi ananukia pesa na vitu kama hivyo. Kipindi hiki alikuwa bado hajapata hata mtoto mmoja kama sikosei, kwa sababu mtoto wa kwanza wa Hamisa Mobeto ilikuwa ni 2015 pale alimpata Fantasy 2015 16, lakini hii ilikuwa ni 2013, na inasemekana hapa Hamisa Mobeto alikuwa na umri wa miaka 17, sasa hivi ana miaka 27. Hivyo ni miaka 10 iliyopita. Basi hapo chini tukutane na utaniambia Hamisa na utampongeza pia Hamisa namna ambavyo amepambana hadi sasa hivi alipofika hapa ambapo amefikia, amependeza na vitu kama hivyo. Tukutane hapo chini kwa pamoja na utaweza kuniandikia comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana.